Ya urembo, uchumba na ndoa. Pete inaweza kukupa maisha au kifo. Pete inaweza kukupa balaa au baraka. Pete inaweza kukuinua au kukupoteza kabisa. Ni swala tu la kucheza na nature tu, anasema Dr. Shafii The Don. Kijana mmoja huko Ghana aliokota pete na kuivaa ikang'ang'ania kwenye kidole ambacho kilianza kupukutika, huku nyama za kidole hicho zikionekana kulika. Sasa sijui kidole kilikatwa, sijui alipona, Mungu ndiyo anajua. Hapa kuna la kujifunza. Ndiyo maana Dr. Shafii The Don ameamua kuja na swaga za pete ya ajabu ili elimu hii ikupishe na tabia za kuparamia usivyovijua, ukaja kukatika kidole kama yule kijana wa Ghana. Inaitwa pete ya ajabu kwa sababu ukivaa hutenda maajabu. Una balaa kusahau sahau hovyo kama yule mfanyakazi aliyesahau funguo ofisini, kumbe zipo kwenye begi. Pete hii ni jibu la usahaulifu wako. Inaitwa pete ya ajabu kwa sababu ina uwezo wa kutibu maradhi sugu, kufungua vifungo, kukupa njozi, kukusaidia kumiliki mpenzi wako anayerukaruka kama njiwa, na kukuondolea presha za homa ya ini, kukuongezea uelewa mkubwa kuhusu mambo mbalimbali, ukaonekana mwenye akili mbele ya watu wenye akili, kukukinga na wachawi, kwa maana huko kijijini kwenu wanaroga sana. Pia ina uwezo wa kukinga ugonjwa wa kupooza endapo mke akikukimbia. Haya ni maajabu tu kati ya maajabu mengi. Kabla sijaendelea kutiririka, ngoja nikusimulie usahaulifu wa yule mfanyakazi aliyetembea kilomita 10 na begi mgongoni kwenda kazini. Kufika kazini akagundua akasahau funguo za ofisi nyumbani. Akarudi nyumbani akiwa na hasira, akiacha begi kwenye mlango wa ofisi. Kufika nyumbani, kumbe kaacha funguo za nyumba ndani ya begi aliloliacha kwenye mlango wa ofisi. Aliporudi ofisini kachukua funguo, aliamua kubeba begi lenye funguo na kurudi nalo nyumbani. Alipotoa funguo za mlango wa nyumba kwenye begi lake, akakuta zile funguo za ofisini, kumbe nako zipo kwenye begi pia. Watani wake wakamwambia, hayo ndiyo madhara ya kudanganya umri kazini. Kumbe ana balaa la kusahau. Tafuta hiyo pete ya ajabu ikupunguzie kusahau. Hivi tunaongea umesahau ulikoiweka waleti yako? Hivi unatesekaje? Hii pete ya ajabu inayotengenezwa kwa madini ya silva na vitu vingine vya dhahabu pamoja na mitishamba ya Kiafrika ni muhimu kwa kila anayejielewa. Kwa mujibu wa Shafii The Don, mtu anayejielewa ni yule anayeufahamu ukuu wa Mwafrika kwa dhati kabisa na kuishi kwa vitendo, na yule asiyejielewa anaamini kila kitokacho kwa wazungu ndiyo supa na vilivyobaki vyote ni ushenzi. Yaani mwili uko Afrika na akili ziko huko kwa wazungu. Huyu ni Mwafrika aliyekatwa mkia, anabaki na kovu kwa aibu yake. Shafii The Don anakwambia pete hii imejaa uwepo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu imetengenezwa kwa dua kubwa sana, dua ya kuangamiza maadui zako, nuksi, balaa na gundu. Gundu ni ile hali ya mtu unaandaa show ili upige pesa halafu linazuka gonjwa la mlipuko. Mikutano na maandamano vinapigwa marufuku ili tu ufe njaa vizuri. Duniani kuna mengi, tafuta kuyajua ili uishi salama. Unachukua mkopo, unanunua kuku ili uanze ujasiriamali, kuku wote wanakufa kwa kideli. Hii nayo inaitwa nuksi. Kiboko yake pete ya ajabu. Itafute upone. Ukishaipata pete hii hauhitaji tena kuisomea dua. Labda kama umeichafua, na ikitokea umeichafua basi isome dua ya Abdeji, isome mara 111. Hapo tayari utakuwa umeshainua. Abdeji ni jina, lakini lina maana kubwa sana ambalo lina nguvu kubwa sana pia. Pete hii hunogesha mapenzi pia. Ukiwa nayo jiandae kufaidi ndoa yako bwana. Kwa maana kuna watu tangu muingie kwenye ndoa ni majuto tu. Mkeo anakuona kama tumbili na wewe unamwona mkeo kama mwizi wa kuku. Sasa sijui una enjoy vipi mapenzi ya tumbili na kuku. Unadhani ukiwa na pete hii mwenzako utamwona hivyo? Thubutu, muda wote atakuona kama malaika. Hata wewe muda wote utamwona mkeo ni mrembo kuliko wanawake wote duniani, kama mlevi anavyowaona wahudumu wote walivyo warembo pale baa. Ngoja sasa akutane naye mchana, halafu sijui ni kwa nini watu usiku ni wazuri, mchana sasa mwe. Ukipata pete hii ivue kwenye kidole, inuize. Ewe pete, kwa nguvu wa malaika wa kuanzia Jumapili mpaka Jumamosi, ninawaomba binti Maringo na binti Mipasho, Ninawaomba wanipende mimi tu. Ninaomba ninapoivaa pete hii niwe kama nimewavaa hawa warembo. Kisha chukua pete yako itie ndani ya glasi, halafu isomee neno Bedu. Ya Bedu, ya Bedu, ya Bedu mara 1000. Yasomee katika maji mara 1000. Kisha itoe pete yako ivae, yale maji wachanganyie kwenye maji ya kunywa tu kawaida, halafu wapatie. Wallahi utaona ajabu ya hii pete. Haya mambo haya, wewe acha tu. Waliosema mapenzi hayana macho walimaanisha haya. Kasheshe, wewe ni mke wa mtu halafu jamaa unalochepuka nalo likunuie na pete hii. Itakula kwako, kwa maana mume utamuona kama kinyago fulani hivi. Wanaojifanya wagumu wakikutana na pete hii wanakuwa laini kama mkate kwenye maji. Pete hii ni msaada mkubwa kwa madereva wakiwa barabarani, huwakinga na ajali za kutengenezwa. Madereva wananielewa. Kuna wakati wanakutana na maajabu huko utadhani ndoto za mtu aliyekula ugali na maharage usiku. Baada ya kula chakula hiki unatakiwa kwenda shamba kulima na sio kitandani kulala. Ukijifanya kwenda kulala umeshindilia vizuri ugali maharage, utaishia kuota unakimbizwa na ng'ombe, au kama ni mwanaume unaota unajifungua. Hiki chakula sio kabisa. Sema tunafanyaje sasa? Kwa maana ndio mkono wetu unapofikia. Kama wewe ni dereva mwenye wapenzi, kila kituo unachopaki gari yako ili ufike salama uendako, inabidi upate hii pete. Ila madereva mnazingua sana. Sasa sikiliza mshikaji wangu dereva. Dr. Shafi The Don anasema pete hii unaweza ukaining'iniza ndani ya gari lako ikawa kama kinga. Hii nadhani ni nzuri sana kwa wale wenye magari ya mkopo. Pete itazuia nuksi za gari lako kugongwa hovyo na kuibiwa vifaa vyote kama wanavyofanya wezi wa Dar es Salaam. Kuna mitaa ya Dar es Salaam ukinunua gari, yani uhame. Usipohama watahamisha vitu vyote vya gari lako. Ukiamka asubuhi unakuta gari kama samaki aliyeliwa minofu yote kisha akabaki miba tu. Hii nayo ni ajali inayoweza kukuua kwa presha. Weka pete ya ajabu, gari lako liwe salama. Kuna watu nikitaja gari la mkopo wana mind kwelikweli, na wakati siri ya mwanaume ni kukopa. Madeni huongeza akili bro. Utamu wa deni ni pale muda wa kulipa umefika na huna hata senti 5 mfukoni. Una buku tu kwenye pesa. Unavizia wateja waishe kwenye kibanda cha pesa ili ukatoe ukiwa peke yako. Kwa maana watu wa huduma huwa wana midomo kweli kweli. Utasikia una buku hapo nikupe buku mbili. Halafu anaongea hivyo mbele ya watu. Oh, sasa mambo ya kutoa hela yamefikaje hapa? Aliyesema uzee sio mzuri hakukosea, sio kwa kusahau huku, kichwa kikubwa macho makubwa, ila akili nukta. Hivyo ndivyo nilivyotukanwa enzi zile wakati tunasoma Kayumba. Kama biashara zinazingua, Dr. Shafi The Don anasema tumia pete hii ya ajabu kuvuta wateja. Sema hivi: ewe pete, ninakuvaa katika mkono wangu wa kulia. Ninaomba uniingize riski kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Naomba univutie wateja katika biashara zangu. Yaani lazima uuze hadi ukimbie. Pete hii ni ya ajabu kweli kweli. Wewe sema tu, ninaomba nipendwe na watu nikubalike, na kila mtu nitakalozungumza watu wanisikilize, nitakalolifanya lionekane kwa watu ni jema, nitakalolisema kwa mtu yeyote anikubalie, awe mkubwa au mdogo. Kuanzia sasa hivi nimezimiliki siku zote kuanzia Jumapili mpaka Jumatatu. Baada ya kumaliza manuizi yako, wakati huo unaifusha pete yako, basi unaivaa katika kidole chochote cha mkono wa kulia. Hata kama una kesi mahakamani, pete hii inamaliza tatizo lako. Unapokwenda kwenye kesi na mtu, unachukua pete yako, unaandika jina la huyo bwana kwenye karatasi, kisha unasema hivi: ewe pete, ninaenda kuongea na huyu mtu, tuna kesi naye, nahitaji ukamfunge kauli yake, nitakachokisema mimi iwe ndio na nikubalie nitakachokitaka. Kisha kunja kunja hiyo karatasi, ipachike katikati ya pete, halafu tia pete yako mfukoni, yani usiivae. Hii ina maana unapokuwa unaongea yule adui yako, jitahidi kuweka mkono mahali ilipo pete kama unaibana, na unapoongea wewe basi kuwa tu free, usiibane pete yako. Hapo lazima uone maajabu kwa vitendo. Katika utafutaji riziki, kumbuka unapokuwa umeivaa tu yenyewe pete ni mvuto tosha. Lakini siku ya Alhamis kuamkia Ijumaa usiku, jitahidi sana kuwa unaifusha pete yako kama unataka iendelee kuwa na nguvu zaidi na zaidi na zaidi, anasema Dr. Shafi The Don. Pete hii inatenda kazi siku zote na wakati wowote, isipokuwa kuna wakati na wakati. Unaweza kuharibu pete hii iwapo utaivaa ukiwa na hedhi, au utaivaa ukiwa umefanya tendo la ndoa na kuondoka zako bila ya kuoga. Hapo sasa Au tuseme pete hii haipendi uchafu, kwa sababu pete hii haitaki kuchezewa chezewa na watoto, kwa maana itaona kama vile unaidhalilisha na yenyewe itakudhalilisha pia. Kama huhitaji kuvaa pete yako, labda umeamua kupumzika, basi chukua pete yako itie ndani ya kikopo, kisha puliza manukato ya aina yoyote, alafu itunze. Hapo kwenye manukato pia unatakiwa uwe makini, kwa maana kuna manukato ukitumia asubuhi, ukifikia jioni yanakuwa kikwapa. Hiyo sitanii, wale wa vitu vya bei ya chini tunajuana. Perfume inayouzwa 600,000, wewe umeinunua 5,000 na punguzo juu, halafu haushtuki kama muuziwa harufu ya kikwapa. Labda kama unataka kuingia katika hedhi, basi tia katika kikopo, pulizia manukato, inshallah mambo yatakwenda vizuri kabisa. Na kama bahati mbaya umeigusa ukiwa na hedhi bila ya kufahamu au kwa kufahamu lakini umesahau, basi unatakiwa uchukue pete yako uitie ndani ya maziwa, kisha uitoe uitunze katika kikopo na uipulizie manukato ndani ya siku 3, inaamka upya. Shafii anamaliza somo lake kwa kutufundisha namna ya kusafisha pete ya ajabu. Anasema tumia maziwa kama huna uhakika nani aliigusa, lakini kama unayo mwenyewe haina haja ya kuisafisha na maziwa. Na kama bahati mbaya pete yako imeshikwa labda katika hedhi au aidha umeishika ukiwa unafanya tendo la ndoa kwa bahati mbaya ukaigusa, basi unatakiwa uilaze kwenye maziwa. Asubuhi sana ndipo uichukue, uifushe udi wenye manukato au ubani, ndipo uivae tena. Hapo utakuwa umeshaizimua. Ukitenda tendo la ndoa kwa makusudi ukaishika pete hiyo, inaweza kukutafuna. Alafu unapokuwa na pete hii hauna haja ya kuvaa pete ya nyota yako, kwa maana hii inamiliki nyota zote. Angalizo, pete hii usipende kumwonyeshea mtu kidole. Ukimwonyeshea mtu kidole hicho unaweza ukampa madhara makubwa. Itumie vizuri, usiumize watu. Mtafute Dr. Shafii The Don akwambie mengi mengi mengine, au unaweza kumpigia kupitia simu namba 0692 00 75 75. Pia unaweza kumfollow kwenye ukurasa wake wa Instagram, anatumia don_Shafii.